ثم إن السورة الأولى من هذه السور الثلاث قد اشتملت على ذكر صفة الرب جل شأنه، بل أخلصت لبيان تلك الصفة. Sura ya kwanza ambayo ni sura gani? Al-Ikhlas. Kuna watu akiambiwa mtu soma suratul Ikhlas hajui. Waweza kushtuka hajui. Yeye wajua ukimsoma qul huwallahu ahad atasoma qul huwallahu ahad mpaka mwisho, haimshindi. Lakini hajui kama jina lake inaitwa suratul Ikhlas. Sasa sisi tumezoea ile sura huwa yaitwa kwa jina ambalo imetajwa pale ndani. Lakini suratul Ikhlas haikutajwa al-Ikhlas ndani yake. Ukisoma sura utaona neno ikhlas ndani yake. Lakini kwa nini imeitwa suratul Ikhlas? Kwa nini qul huwallahu ahad imeitwa suratul Ikhlas? Asema hii sura ishtamalat ala dhikri sifati rabbi jalla sha'nuhu. Ndani yake imekusanya kutaja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo mpaka mwisho yamzungumzia Allah peke yake, sifa zake. Bal ukhlisat li bayani tilka sifa, bali hii sura imesafishwa na chochote kile, ni Allah peke yake anayezungumzwa pale, sifa zake tu peke yake. Ndio maana ikaitwa suratul Ikhlas, kwa sababu hii sura haimzungumzii yoyote mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا سميت سورة الإخلاص، لأنها مشتملة على إخلاص التوحيد العلمي لله تبارك وتعالى. Sababu ndani yake imekusanya التوحيد العلمي, nao ni tauhid ya kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake, majina yake. Sababu hili huwezi kulipata isipokuwa kwa ilmu, mpaka usome ndio ujue sifa za Allah na majina ya Allah. Walau qila li ahadin man huwa Allah, kwa mfano mtu akaulizwa nani Allah, hebu jieleza ni nani Allah. Faktafa fil jawabi ala hadha suali bitilawati hadhihi surati, yeye akatosheleka katika kujibu, akajibu lile swali kwa kusoma hii sura, lakana aljawabu wafiyan kafiyan, jawabu lake litakuwa limekamilika kabisa. Ukaulizwa man huwa Allah, ukasema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wewe umemweleza Allah kikamilifu bila ya upungufu wote kwa kujibu kwa hii sura. Wal ahad, qul huwa Allahu ahad. Ahad maana yake nini? Qala huwa almutafarridu bil kamali wal jalal, ni yule ambaye ni wa pekee katika ukamilifu na katika utukufu, ni pekee yake subhanahu wa ta'ala. Alladhi lahu al-asmaul husna, yule aliye na majina mazuri, wasifatul kamilatul ulya, na aliye na sifa zilizokamili tukufu, wal af'alul muqaddasatul azima alladhi la nadhira lahu wala mathil, na vitendo vyake vitakatifu vitukufu vikubwa, yule ambaye hana mfano wake subhanahu wa ta'ala, ni yeye peke yake katika kila sifa na jina analomiliki Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye peke yake, hakuna mwingine. Qul huwallahu ahad. Ukizungumza kila jina, kila sifa ya Allah, hakuna yoyote mwingine aliye na majina kama yale, hakuna yoyote mwingine aliye na sifa kama zile. Na majina hapa tukikusudia kwa maana yake, kwa sifa yake. Sasa mtu aweza kusema lakini mbona jina fulani pia Allah subhanahu wa ta'ala jina hili amempa mtume wake bil mu'minina, kwa mfano raufun rahim, la, lakini maana yake hii si sawa ikija kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasamadu ay almaqsudu fi jami'i alhawaij, yule anayekusudiwa. Allahu samad, yule anayekusudiwa katika kila haja walionayo viumbe. فأهل العالم العلوي والسفلي مفتقرون إليه غاية الافتقار، يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. والله kuwa utakavyokuwa ufunguliwe katika ulimwengu utakavyofunguliwa, ikawa ukiwekwa katika orodha pengine wawekwa katika wale watano wa mwanzo wanaomiliki kweli kweli katika hii dunia, lakini antumul fuqara'u ila Allah, wallahi si chochote ni kwa Allah, mwahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Pumzi wewe, angalia pumzi unaovuta hiyo, wahitaji wewe Allah subhanahu wa ta'ala akupe. Na jeuri za watu wengine wanazokuwa nazo, kuna watu jeuri, kufar hawa majeuri, mpaka wapo katika makafiri ambao wakanusha kuwa Allah amewaumba, bali wasema hakuna muumba. Atembea kila siku katika hii ardhi, avuta pumzi, aona mbingu, aona ardhi, aona mito, aona majabali, aona kila kitu, kisha asema kila kitu hapa kimekuja chenyewe. Kuna watu waishi na kujidanganya tu, na ukimuuliza swali dogo tu huyu mtu hawezi kujibu. Lau kama utamwambia wewe ukifa uenda wapi, huwa yule mtu akifa yuenda wapi? Hili swali la waudhi wewe, wallahi alazim. Na wengi waishi katika dhiki kwa sababu hawaelewi wenda wapi. Muislamu ana raha. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemueleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa maisha yake enda vipi, ajua afanya nini, aelekea wapi. Kuna watu waishi wana maswali katika kichwa chao hayajibiki. Vipi mtu hufa? Binadamu alikuwa mzima hivi kisha ghafla hufa, kuna nini kwani? Kuna kitu gani kimekosekana katika ule ule mwili ambao ulikuwa wazungumza, watembea, wafanya kila kitu, ghafla umekuwa hauwezi kufanya chochote? Wallahi hawezi kupata jawabu. Wasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Vile mtakavyofika katika teknolojia hamutoki nje ya aya wama utitum min al-ilmi illa qalila. Fika mtakavyofika katika ilmu, bado nyinyi ile elimu mlopewa ni chache. Kwa usifanye kibri kwa Mola wa ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Kitu gani wewe cha kughuri kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala mkarimu? Qutila al-insanu ma akfara, ameangamia mwanadamu. Ni mbaya alioje mwanadamu, vipi anavyomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na neema nyingi ambazo Allah amempa. Lau kama utafikiria wewe miaka 100 kabla leo ulikuwa wapi? Ulikuwa watajika wewe? Hauko. Kisha nani akakuleta? Nani aliyekuumba wewe mpaka ukaja hapa duniani? Kuna maswali mengi ambayo hawezi kujibu. Utasikia nature, nature, nature nini? Huyo nature ni nani huyo mnayemzungumza nyinyi? Mother nature. Mother nature. Hao mother nature nani? Kiulizwa yeye, mama nature nani? Yani ni watu kujidanganya tu nafsi zao ili mradi tu apinge. Na subhanallah, pamoja na kuwa dhehebu hili la kisafii, lakini laenea sana mpaka kufikia baadhi ya vijana wakiangalia hatari ya mtoto wa Kiislamu asiposomeshwa dini yake. Mwajua nyinyi, kuna jambo nitalizungumza kama litawaudhi, poleni. Haya mashule mnaosomesha watoto wenu mengi, au naweza kusema mipangilio ya mashule yamfundisha mtoto kuitakidi kuwa hakuna Mungu. Sijui, mimi ninasoma shule, lakini hakuna, tuzungumzie vitabu vya shule vinavyozungumza, sizungumzi wale walimu wanasomesha ama nini. Hakuna pale ndani katika elimu ya kidunia concept eti ya kufundisha wewe uwepo wa Allah. Sijui mafahamu nazungumza nini. Yani pale unapofundishwa ni kama kila kitu ni wewe mwenyewe wafanya na kila kitu ni nature, na mtu akizungumza mambo ya kimungu aonekana huyu mbunga kweli kweli huyu. Hebu mafundishwa nini katika biology ama katika history? Kama kuna mtu anasoma history hapa, mimi nimesoma history kidogo kisha nikaitupilia mbali, kwa sababu unaona upumbavu mtupu pale ndani na uongo kweli kweli, uongo mwingi sana umetiwa pale ndani. Watosha uongo wa kuzungumzia mambo ya yaitwaje ya utumwa, namna wanavyosingizia Waislamu na kuwazungumza vibaya na kuwa wao ndio wafanya kadha, ndio mpaka ikatia chuki hapa baina ya watu na nini. Subhanallah, mambo ya ajabu sana. Alhasil, pale ndani kuna sehemu masomesho kuhusu huyu mwanadamu asili yake yatoka wapi. Theory, yarhamukallah, waita theory wao, lakini ni myth, si theory ile.
Ni upuzi tu, hakuna ukweli ndani yake. Ambayo ndiyo yatiliwa nguvu ni kuwa mwanadamu asili yake ametokamana nani? Na nyani, ape. Ndio sasa wasomeshwa sijui homo nani, homo habilis, sijui mpaka kafika homo sapien. Sapien sisi sio? Tuitwa sapien sisi. Ha? Homo sapien. So homo erectus kisha homo sapien. Eti wafundishwa wewe waambiwa hivi ndio tatawuri ya mwanadamu mpaka kafikia hapa. Ha, kwa nini amfikia hapo? Sikiliza. Wasema kwa sababu yule nyani wa kwanza ambaye babu yao wanaumuita wao babu yao, sisi hatukubali hilo. Sababu zetu wanadamu na baba yetu ni Adam. Lakini wao yule nyani wao wa kwanza yule alihitajika, kwa mfano alihitajika kuinua mkono kupanda mti mpaka akasimama hivi. Si muelewa? Wasema hivyo wao ama mnakosea? Yani yale mahitajio yake ndiyo yakamfanya akawa you evolve. Muelewa? Hebu muulize swali. Huko kuevolve kwa huyu nyani, hawa nyani walioko mwituni sasa hawataki wao kula chipsi, hawataki hawa nyani kula faluda. Mbona hawageuki wakaevolve wakawa wapika kule ndani? Halafu simba mbona hakuevolve, alikuwa nzubaa? Kweli ushajiuliza maswali? Simba ana nguvu kuliko nyani, humla swa wakati mwingine ndaa zikizidi jamaa hugeukiana kule, akaliwa akafanya kitoweo na simba. Sasa alikuwa simba leo awe yuhutubu hapa na bichwa mtu kisawasawa hivi hutubu hapa kwenye mimbara, mngelinyooka nyinyi, kile kibri chenu mngekiwacho. Kifanya mchezo wewe papurwa kama hivi. Mbona hakuevolve huyo simba akasimama akawa yuwatembea jamani? Au tuachane na simba basi ndovu mkubwa zaidi, ana nguvu zaidi, sio? Hivi alikuwa nyani tu mwerevu, yule ndovu alikuwa yeye yahitaji kubaki anajipua lake tu akishikashika nyasi, sio? Hataki yeye kukaa chini akapiga mtele na tumbo lake lile kubwa akawa yualawali kisawasawa, hataki yeye. Hebu msichezee akili bwana. Halafu hivi ndio vitu mwasomeshwa kwenye mashule, lakini ikija kuzungumzia kuhusu aliyeumba ile ya ni nini? Ni myth. Yani watu wasema tu kuna mtu kuna kitu yani kilichotuumba, yani yachukuliwa kama ni kitu cha kipuzi tu, labda yaweza kuelezwa kwa paragraph moja tu. Watu wengine waitakidi kuwa wao wameumbwa. Haya, nendeni tu. Ikiwa huisomi dini yako, wallahi alazim kuna hatari sana. Hivi dunia inavyokwenda, hawa watu wanavyokwenda, wawapeleka watu katika ilhad, wawache dini. Wao hawajali. Muislamu maadamu ni Muislamu, vipi atatoka katika Uislamu? Basi namna gani atamuondoa katika ile njia? Angalau apate Muislamu jina, iwe Muislamu lakini hafanyi vile vitendo vya Muislamu. Wao wakifika hapo pia wamfaulu, yatosha kuoni Muislamu jina. Na wako wanaokubali sasa hivi kuwaoni Waislamu kwa kitambulisho tu, haswali mtu, hafungi, hatoi zaka, hafanyi chochote, lakini jina lake Muislamu. Wako wengi. Sallallahu yahdina wa iyahum. Tayeb, turudi hapa. Kwa hivyo as-samadu al-maqsudu fi jami'i al-hawaiji, anayekusudiwa katika haja za waja zote. Hata hao mnaowaona wanaofanya kibri yao, akifungwa choo huyo hukumbuka kuna aliyemuumba. Tushawaona wangapi? Hakuna Mungu, hakuna Mungu. Akaambia haya, hunyi wewe wala uendi chooni wala hukojoi. Finywa, arukaruka kiruka chini, arukaruka kiruka chini, mwisho waomba dua. Ah, yankuwaje? Ndivyo alivyo mwanadamu, alivyokuwa amewachiwa ajiona yeye mjuaji, lakini akishafinywa kisawasawa na kupewa mtihani, da'u Allah mukhlisina lahu din, ageuka ghafla amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika wakati pengine labda hakuna tena, haikufu, kama vile alivyofanya nani Firaun. Firaun alikanusha, bali akajiita yeye ana rabbukumul a'la, Lakini alipopatwa na kutikiswa ndani ya bahari asema nini? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Allah amwambia alana, sasa basi, ulivyokuwa umepewa nafasi ulikuwa huwezi kurudi. Sasa waqad asaita qablu, kabla ya hapo ulikuwa hakuna mwenye kibri kama wewe. Wallahi, na hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Afanye kibri atakachokifanya, atakuja kubanwa na mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa amtakia kheri, basi iwe kabla ya umri wake kuisha, akarudi kwa Allah. Lakini ikiwa ndio ashakwenda, ndio yuwafa pale, basi haitamfaa chochote yeye kusema ninaamini wakati roho yake yatolewa. Qala فأهل العالم العلوي والسفلي مفتقرون إليه غاية الافتقار. Watu wa ulimwengu wa juu malaika na watu wa ulimwengu wa chini katika binadamu na wanyama na wote wamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Yasalunahu hawaijahum wa yarghabuna ilayhi fi muhimmatihim, wamuomba haja zao, wakimbilia kwake katika mambo yao muhimu wanaotaka wafanyie. Li'annahu al-azim al-kamil fi jami'i awsafihi wa nu'utihi, kwa sababu Allah ndiye adhimu aliye mkubwa aliyekamilika katika sifa zake zote subhanahu wa ta'ala. Wa min kamalihi subhanahu annahu lam yalid wa lam yulad likamali ghinahu, katika ukamilifu wake subhanahu wa ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa. Hakuzaa kwa sababu ana ukamilifu katika ukwasi wake, hahitaji yoyote. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Na hapa katika kusoma watu wengi ukosea hii faa itia sukun. Walam yakul lahu kufuwan ahad, la kufu, kuna dhamma hapa katika fa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, yasoma hivyo. Na wewe jichunguze, utakuta wakati mwingine tena ukisoma haraka haraka wapita nayo ile dhamma waitia sukun, na wengine pengine labda sahi ndio wajua kama ina dhamma. Hapa ni dhamma si sukun. Si walam yakul lahu kufuwan ahad, kufuwan ahad. Asema walam yakul lahu kufuwan ahad la fi asma'ihi wala fi awsafihi wala fi af'alihi tabaraka wa ta'ala, si katika majina yake wala sifa zake wala vitendo vyake, hakuna yoyote anayefanana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Hizi sura mbili zilizobakia nizieleze, wakati umesonga sana. Nikianza hapa sijui kama nitamaliza kwa wakati wa sawa. Mwasemaje? Twende. Basi wacha mpite haraka haraka. Wa amma almu'awwidhatani falaq na nas, ففيهما التعوذ بالله عز وجل من الشرور جميعها والآفات كلها. Ndani yake mna kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari yote, kutokamana na maafa yote. Fasuratul falaq fiha ta'awudhu billahi alazim bi rabbil falaq. Katika suratul falaq wajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na nini? Kutokamana kila shari. Lakini katika sifa yake Allah subhanahu ni rabbil falaq. Nini maana yake rabbil falaq? Ay faliqul habbi wan nawa wa faliqul isbah. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa, anayepasua tembe na kokwa ile ya mmea mpaka ukatoka ule mmea ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake. Kwa ukiweka wewe kwa mfano maharagwe, ile tembe ya maharagwe katika ardhi, anayepasua ikatoka mmea ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na kokwa mfano ya tende, kokwa ya tende ile, ushaona kokwa ya tende ile kuipasua na meno wewe washindwa, shika ume kama mkweli wewe. Sasa Ramadhani kuna tende, ikifika magharibi leo chukua ile konde ya tende ifinye hivi kwa meno yako mpaka kama meno avunjiki. Lakini pale Allah hupasua ukatoka mti. Kwa ile tembe ndogo unayoiona ngumu kweli, Allah huipasua subhanahu wa ta'ala Ikatoka mmea. Kisha baada ya haya yote Allah alikufanyia waje kumkufuru na kumkanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Faliqul isbah, yeye ndiye anayepasua asubuhi ikapambauka. Min sharri ma khalaq, wa hadha yashmalu jami'a ma khalaqa Allah min al-insi wal jinni wal hayawanat. Hapa wajilinda kutokamana na kila shari ya kila alichokiumba Allah, bimaana yaingia ndani yake shari ya kila kiumbe cha Allah katika watu, majini, wanyama. Fayastaidhu bikhaliqiha min ash-sharri alladhi fiha, ajilinda na muumba wa viumbe hivi kutokamana na shari iliyomo ndani yao. Thumma khassasa ba'da hadha al-umum, kisha akakhusisha baada ya kutaja hii ambayo ni am, min sharri ma khalaq, sema faqala wa min sharri ghasiqin idha waqab, ay wa min sharri ma yakunu fil layli, na najilinda na wewe ya Allah kutokamana na shari inayokuwa usiku, hina yaghsha an-nas, usiku unapowafunika watu, watantashiru fihi kathirun min al-arwah ash-shirira wal hayawanat al-mu'dhiya, wakati wa usiku ndio wengi katika waovu waovu, zile roho mbovu ndio hutoka. Hata waizi hawa huongojea ule usiku ukiingia lile giza ndio wakaenea. Kadhalika mashetani. Na ndio maana Mtume sana akatuamrisha sisi tuwaingize watoto wetu majumbani wakati wa nini? Wa magharib pale. Waingizwe nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ndio wanapopita wale mashetani. Sasa anayekwenda kinyume na amri ndio aje kupata mtoto, sijui mpagawa yule, sijui amfanye nini. Ni hao hao, sababu muacha amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaelekeza. Ule usiku unapoingia ndio wakati wa hizi na wanyama wabaya wabaya, nyoka, sijui mara nyingi kutoka katika wakati wa nini? Wakati wa usiku. Kwa wajilinda na Allah kutokana na shari ya kile kinachotoka wakati kiza cha usiku kinapoingia. Wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, ay as-sawahir allati yasta'inna ala sihrihinna bin-nafthi fil 'uqad, wachawi, vijichawi vile ambavyo hutumia katika uchawi wao kupuliza katika mafundo. Funga fundo ile akamroga yule mtu kisha apuliza, kisha afunga fundo apuliza, wanavyofanyia watu sihr, huku akisoma zile tamtama za shirk, akitaka msaada wa nani? Wa mashetani wamsaidie katika kufanya kazi yake chafu yanayoifanya. Kwa hiyo wajilinda na Allah kutokamana na shari ya nini? Ya wachawi. Wa min sharri hasidin idha hasad, wal hasidu huwa alladhi yuhibbu zawala an-ni'mati 'anil mahsud. Hasidi ni yule anayependa neema imuondokee yule anayemhusudu. Na pia si hii tu, akichukia tu ile neema hata kama hataki imuondokee. Kwa nini yule ampata? Na wako wengi hawa sasa. Kwa nini wako wengi mjua? Kwa sababu watu wengi hawataki kuisoma dini yao. Uislamu watufundisha sisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyegawa hizi riziki. Kwa hiyo usawa Mtume sana ametuelekeza tukiona kile kinachotupendeza kwa ndugu zetu tuwaombe nini? Baraka. Na ukimwombea baraka na wewe kuna malaika pale akuombea pia wewe, amin walaka bimithlihi. Kama vile alivyonacho yule wamuombea wewe, na wewe pia Allah akupe mfano wake. Wengi katika si mwataka nyinyi wasoma mashule waambiwa si wasomeshwe sasa yule fulani yule alifanya bidii hivi na hivi na hivi mpaka kafikia huku. Survival for the fittest. Sasa hapa ndio watu kwanza kiminyano hapa. Wakitoka pale sasa mwenzake katika shule darasani akimwona amefungukiwa, do yule nilikuwa naye bwana, tulikuwa tukikaa deski moja, alafu zuzu ilikuwa nikimwandikia sijui muandikie mpaka uchoke, lakini Allah anamfungulia ile riziki. Ndugu yangu, haiangaliwi akili. Wangekufa ndovu na visigi vingekufa vingi humu kama ni akili, tungelikula sisi riziki yote. Samaki pia iwala kule baharini na kuna maji Afungua mdomo si maji yatajaa, chaingia chakula tu. Samaki yule ndani ya bahari wala anaenda ukale baharini, fungua domo hivi maji yote ya chumvi yaingia ndani. Lakini angalia namna gani Allah anavyotoa riziki. Subhanallah, si kwa akili, ni Allah ndiye aliyejalia na kugawa. Nahnu qasamna bainahum Ma'ishatahum fil hayati dunya, kazi yake subhana. Watakuitia dosari wewe? Why me? Why me wewe nani wewe? Kuna watu wengine wako hivyo Sheikh, hasidi kweli kweli. Wewe waishi hasid, akiona neema kwa mwenzake hana raha. Hata usipokuwa na raha huwezi kuizuia. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika lahu wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Kwa hivyo Allah akimtakia mja wake kheri, hata ukaenda wapi pia huwezi kuizuia ile kheri, wallahi huwezi kuizuia. Ni Allah bwana ametaka subhanahu wa ta'ala, wala si nyota bwana. Kuna wengine wanaandika yeye mwenyewe ana tuktuk, pia tuktuk ampata nyota yangu ya ng'ara. Wewe nini wewe? Tuktuk tu ushaanza shirki. Yani nyota ndio ilikupa tuktuk. Wallahi ya akhi, waweza kuona watu ampata kijivits tu, kijigari kidogo mashallah, ampata pale nyuma pale ashaandika vibwagizo vingi, nyota yangu ya ng'ara. Nyota gani uliona wewe? Hizi nyota hazikuumbwa kwa sababu ya kijigari chako hicho. Eti umpata kijigari chako. Nini hii kuingia katika shirk? Aliyekupa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia usiandike hadha min fadli rabbi, ukaidharaulisha aya Allah subhanahu wa ta'ala katika kigari na hadha min fadli rabbi. Alafu wengine juu andika wa min sharri hasidin idha hasad, kisha chini nyota yangu ya ng'ara. Si vituko hivyo ma. Aliyekupa ni Allah, na wallahi hakuna mtu aweza kumpokonya yule ambaye Allah amempa. Wewe ukijifanyia hasidi wajidhuru nafsi yako mwenyewe, waishi katika dhiki. Na ndio maana Mtume salama akatuwekea qaida akasema, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Ukitizama katika dunia mwangalie aliyoko chini, usiangalie yule anaishi katika kasri. Kuna yule anayelala barabarani, wewe walala katika chumba, alhamdulillah, hiyo neema. Alafu kweni kiasi gani katika dunia mtu yahitaji kuishi na raha? Wallahi wakati mwingine ile mali kile ikizidi ni maradhi. Kuna watu hawalali shekhe, na sio kuwa eti halali maskini, pengine katika ule utajiri wake kuna vitu vya mpata na mitihani. Wewe ufikiria watu waishi bila mtihani hii duniani? Hii dunia hii hakuna ambaye ana mtihani, uwe tajiri uwe maskini. Wallahi uishi kwa raha hapa, raha iko peponi jamani. Kule ndio hakuna chochote, la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Kule ndio darus salam, lahum darus salam inda rabbihim, kule kule. Innal muttaqina fi maqamin amin, ni kule bwana. Asikudanganye yoyote eti aishi duniani na raha hana mtihani, hakuna, isipokuwa mitihani ya watu yatafautiana. Basi wewe una mtihani wako wa kuwa leo waweza kupata hiki, kesho wakosa kile, sio? Lakini waweza kufanya subra. Kuna wengine wana uwezo na wana mtihani mkubwa kuliko wako, wallahi wana mtihani ambao waletea maradhi, lakini sisi hatuangalii hivyo. Sisi tuangalia watu tu, akitoka fungua macho tu, ya akhi nini, ana pikipiki, muangalie anayetembea na miguu, lakini yeye angalia yule aliye na gari, na yule mwenye gari angalia mwenye ndege. Ya nini haya? Ana pesa yule, wazitakia nini? Wewe kuwa na mamilioni utakaokuwa nayo waweza kumaliza zaidi ya sinia 5 za pilau hivi, mfano yani. Nasema 5, inawezekana jamaa yuwala kweli kweli, lakini 5 amaliza. Sasa hizo pesa zako zote, ikiwa sinia ya pilau yauzwa shilingi 200 kwa mfano, ilikuwa ya kutosha shilingi 1000 tu kwa siku, ushibe tena ibakie 1000 tu kwa siku, mfano yani nasema. Sasa zile zilizozidi zile ndio pale sasa mitihani, mara sijui ameibiwa huku, mara sijui amefanywa nini huku. Msione watu waishi na raha, kati kila mtu ana mitihani yake. Kwa hivyo huyu hasidi huyu atamani ile neema imuondokee mtu. Wayadkhulu fi dhalika al'ainu, na aingia ndani ya hii hukumu pia, au ndani ya hii isti'adha pia, yule mwenye kijicho. Kuna watu wana ain, subhanallah, na hao watu mara nyingi nafsi zao ni khabitha, na mtu akimwona yule mtu chunga bwana, na kiwa wajijua wewe una ain, wao wajijua wale. Ukiwa wajijua usikose katika ulimi wako daima kumwombea mwenzako baraka. Yawezekana mtu kuwa na ain na yeye hakusudii hivyo, si ati yeye ni mbaya, lakini nafsi yake iko ile, akisema bas salamu alaikum, utaona vituko pale.
Wallahi alazim, kuna watu akiangalia tu kitu akifanya tu shetani ashachukua nafasi pale kuingia. Waweza kuona vitu wacha tu nikisema mweza kusema huyo afanye exaggeration, lakini kuna mambo yatokea kwa ain ajabu sana. Mambo yatokea kwa ain ajabu sana. Na ili jambo Mtume sema al-ainu haqqun, bali akasema wengi katika umma wake watakufa kwa nini? Kwa ain. Kwa ain. Na hili si kutie wewe hofu, ukaishi piga aini yule. Wewe fanya adhkar zako. Ikiwa aini nkupata si kwa sababu yule ana nguvu lile jicho lake, la, kwa sababu sisi madhaifu katika kutaka ulinzi kwa Allah. Kwa sisi tufanye adhkar zetu, tujilinde, tutake ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe na aini yako, ikiwa wewe umefanya adhkar zako, Allah atakuhifadhi. Na ewe uliye na kijicho, naomba bwana, kama una kijicho daima ulimi wako Allahumma barik, mashallah, Allahumma barik, Allahumma barik, isitoke katika mdomo wako, isitoke katika mdomo wako. Muombe ndugu yako baraka. Na hili jambo liko na wengi katika watu huwapata. Kuna mmoja nitawapa mfano, mimi namjua tulipokuwa tusoma kule Yemen. Kuna kijana mmoja, subhanallah, subhanallah, sisemi hivi mkasema watu wa Yemen wana aina, hata hapa wako wengi tu, lakini huyu ilikuwa tukisoma naye, ile gari ya kubeba mchanga ile yaitwa nini ile, kama ya beba hivi ya mwaga katika shovel, sio ile ya beba ile, wallahi asema nini, ile utafikiri mtu yatawadha, sio fahamu. Wallahi rabbi, ile gari likazima hapo hapo, ya aqul lakum shay waqi', likazima pale pale. La ilaha illa Allah, mimi huyo, mimi huyo. Akaenda pale akasoma Qur'ani hivi, bahati ni mtu wa sunna, ni talib ilm, akasoma akalitemea temea mate ile gari na kalisomea, kisha akamwambia hebu washa. Akiwasha ikawaka. Mweza kuona kama ni nini, ni story. Wallahi alazim, ansema tu hilo neno, angalia kama mtu yatawadha bwana. Pa jamaa wa jamakani kasi mwajisumbua nyewe, ngojeni sasa hivi soma soma ni washa, kiwasha gari likawaka, kazi ikaendelea. Kwa wako watu subhanallah, yani una ain. Kwa hivyo hii sura ukisoma wajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na watu kama hawa. Li'annahu la tasduru al-ainu illa an naw'i hasad, sababu mara nyingi jicho halitoki isipokuwa kwa aina fulani ya hasad. Saa nyingine hakusudii, lakini kuna hasad fulani ndani yake. Wama khala jasad min hasad, kama alivyosema Sheikh ulislam, hakuna mwili wa mwanadamu hauna hasad, kila mmoja anayo. Lakini alkarimu yukhfi wallaimu yubdih, mkarimu huficha, lakini mtu mwovu mpaka katika maneno utamsikia, oh fulani bwana, rizqul kilab fil baramil ya akhi. Kuna msemo utawasikia usema mbovu sana, rizqul kilab fil baramil ya akhi, yani riziki ya mbwa iko kwenye mapipa. Yani yule alikuwa stahili bwana, kama mbwa tu ampata kwenye pipa riziki yake. Huu msemo ukimwona mtu asema hivyo ujue hasidi. Wallahi alazim, mimi nimechunguza, nikiwasikia mtu asema hivi ujue yeye mhusudu mtu. Kwa nini yule ampata ajiona yeye mwerevu kuliko yeye yule, kwa nini ampata mimi sina? Hili jambo wacheni jamani. Mtoto wa fulani amefaulu, amwangalia kweli nini, muombee na wewe Allah atakupa wako. Ikiwa hakufaulu kwenye mtihani atafaulu kwenye mengine. Kwani lazima mtihani? Kwani wangapi ambao wampita mitihani wakaenda secondary, wakapita mtihani wakaenda university, wakaenda na mwenzake alidrop standard 6 U7, hashiki huyo, akaanza kuuza makaa labda, ama auza nini vitumbua, ama auza nini, ghafla amefungukiwa katika dunia. Mwisho yule amaliza university, bosi Kibir ni muuzaji vitumbua, akaa mgoja tu alete CV yako hapa. Awafanya hawa ndio wafanyikazi wake, na makaratasi haya hamna, yapo yatokea. Kwa hivyo si kufaulu si kupita mtihani tu. Ikiwa mwasema kufaulu ni katika dunia, basi mtihani Allah akikuandikia utapata tu. طيب، فتضمنت هذه السورة الكريمة التعوذ من جميع الشرور عموما وخصوصا. Na ndio maana Mtume sallama akasema ma ta'awadha ahadun Bimithli almuawadhatayn. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndani yake umejihifadhi na Allah kutokana na shari zote, hakuna shari itakupata. Qala wa suratu an-nas fiha at-ta'awudhu bi rabbin nas wa malikihim wa ilahihim min ash-shaytanir rajim alladhi huwa aslu ash-shururi kulliha wa maddatuha wa asasu buduwiha wa fushuwiha. Katika suratu an-nas ameeleza kwa kifupi, kwa sababu maelezo mingi yale yalio katika suratul Falaq. Ndani yake kuna kujilinda na Mola mlezi wa watu anayewamiliki, ambaye ndiye Mungu wao, kutokamana na shetani aliyelaaniwa, ambaye ndiyo asli ya shari zote na ndiyo kiini cha shari na msingi wa shari. Kwake yeye ndiyo shari inapoanza. Wajilinda na Allah kutokamana na shetani. Min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri an-nas min aljinnati wan-nas. Fahariyun bilmuslimi an yuhafiza ala qira'ati hadhihi as-suwar ath-thalath kulla laylatin 'indama ya'wi ila firashihi على الصفة التي كان يفعلها رسول الله صلى الله عليه وسلم، لينال بذلك حفظ الله ورعايته وكفايته، ولينام قرير العين، وبالله التوفيق. Hivyo Muislamu atilie mkazo ili jambo la kusoma hizi sura tatu kabla hajalala biidhnillahi taala, na we jaribu, utalala usingizi mzuri sana ambao hauna maudhiko ndani yake, hakuna ndoto mbaya, hakuna asubuhi ukiamka sijui wasikia tafash na nini. Neema, walala vizuri kabisa. Na wale wanaotufuata sengine wauliza, mbona mimi nikilala nikiamka nafutuliwa nyele? Soma hizi, Allah atakuhifadhi. Hao wenye kufutua nyele pia Allah atakuhifadhi nao. Sijui ni kweli, lakini mmoja nifuata ananiambia kila nikilala nikiamka, na kweli nikimwangalia vya mabato mabato kichwa chake sijui. Ukisoma hizi biidhnillah Allah atakuhifadhi biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.